Karibu mwaya pacha. Hapa ni kwa shemeji yako kama unavyopaona. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Wow, jamani, pazuri sana. Ah, rafiki yangu kweli umeangukia bahati. Safari olewa tu, maana mwanaume ana kila kitu, nyumba yake imetulia, yani pazuri sana.
Jamani Doto, una mambo wewe. Nishasahau tena nakuita Doto jamani. Jamani Kurwa, una mambo wewe. Wala hata jamani, mbona pa kawaida tu. Pa kawaida sana. Ila anapangilia nyumba yake vizuri, ni pazuri kwa kweli. Ngoja sasa nikamuite, nimwambie tumeshafika. Sijui atakuwa wapi huyu naye. Jamani darling, mmekuja saa ngapi? Ah, nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda mara moja. Kuna kitu nilikuwa nimeenda kuchukua. Karibuni sana jamani, jisikie upo nyumbani. Shem, jisikie upo nyumbani kabisa. Hapa ndo nyumbani.
Asante Shem, asante sana. Twini hapa kashanikaribisha, nishajisikia nipo nyumbani, hamna shida kabisa, nashukuru.
Mpenzi, karibuni mkae. Kaeni niwafanyie mambo sasa hivi mnakula.
Kurwa ndugu yangu, sikufichi, safari umeangukia kwa kweli. Yani safari katika wanaume wote huyu ndo the best eh? Nilikujua kukupa kitu aise, yani umebahatika sana. Huyu mwanaume akikutangazia ndoa, rafiki yangu, olewa, olewa pacha. Ni mwanaume na nusu, ni husband material kwa kweli.
Wena umezidi kumpamba sana bwana, unamjua? Of course naona dalili dalili, lakini sasa hivi ni mapema sana, ngoja tumwangalie. Na hapa ndo nyumbani kwake. Nyumbani kwa pacha wako atakapokuja kuishi baadaye. Unapaonaje? Pazuri?
Kwa kweli napaona sio pa kitoto, pazuri sana. Ndio maana nakurudia tena, safari umeangukia, usije ukaniaibishe, maana kujua ndugu yangu. Usije ukaniaibishe kabisa. Kaka anaonekana mstaarabu sana huyu.
We naye punguza mahubiri bwana, unamsifia. Mara ya kwanza si ulimkataa wewe, sasa hivi tena kama mtamu eh? Naona unavyomsifia hata sikuelewi kabisa. Afu mtu mwenyewe huyu anakuja, umesikia? Inabidi ukae pale, nikae hapa mimi na yeye. Kurwa my twin, huyu unayemuona hapa ni shemeji yako. Najua unamjua kama bosi wako, lakini leo nataka nikutambulishe rasmi kabisa. Huyu ni shemeji yako. Huyu ndo alioteka moyo wangu, yaani huyu ndo kila kitu.
Samanini kidogo. Jamani, samanini kidogo, na kikohozi kidogo. Ah, jamani, mnapendezana sana. Hongera sana Doto. Yaani nafurahi sana, hujui jinsi gani tulivyo na furaha kuwaona nyie wawili. Hongereni sana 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 sana, nawapenda sana sana. Naombea mzidi kudumu, mdumu tena, mje muoane, mpate watoto waniite mianti.
Asante sana twin jamani, nashukuru sana sana. Ndo hivyo, nakuombea na wewe ufike mbali na umpendaye, mpendane kama hivi ya si. Twende chumbani mara moja, nataka niongee na wewe.
We naye kama mtoto unataka kuniambia nini tena jamani? Siongee tu hapa hapa. Dakurwa, samani, ngoja niende na chumbani mara moja na shemeji yako. Nitakuja sasa hivi, kuna kitu nataka kaniambie.
Sawa, hamna shida, ila angalau usichelewe. Ukichelewa sana mi naondoka. Yaani wanajishaua kwamba wana mahaba. Yaani huyu Kurwa anijui, anakazana tu kuniita Kurwa, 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 wakati anajua kabisa mimi ni Doto. Cha moto atakiona, nakwambia. Ha, sio kwa mabaya wanaoonyeshana hadharani jamani. Huyu kaka inaonekana ni kiboko, lazima nipite naye mimi, labda mimi sio Doto. Huyu uzuri mmoja, lengo langu shatimia, nishapajua kwake. Nitatia timu muda wowote naotaka, hawanisumbui. Ngoja niwasubiri dakika 5 hapa, asipotoka naondoka zangu. Siwezi kukaa hapa, naumia roho bure.
He, kuliko niwe bibie sasa hivi hapa. Mbona umekuja peke yako, mwenzio yuko wapi? Na umekuja umenuna wewe. He, jamani, mambo ya kuwa mazuri huko nini? Mbona umenuna hivyo? Kwani ulialikwa? Si ungekataa, kwani ilikuwa lazima kwenda? Nilijua tu na kujua Doto wewe. Kuhusu unajifanya mpole lakini una lolote, huna lolote Doto wewe.
We dada wewe, hacha hapa nilipo kichwa kinaniuma. Sema tu siku hizi ndo unanishushua, hata kuambia mambo yangu siwezi kukwambia. Wewe jua tu kichwa kinaniuma. Kurwa nimemwacha kwa mpenzi wake, huwezi amini. Dada wameingia ndani hawajatoka nusu saa nzima. Mimi ni mtu mzima nikajiongeza zangu nikaondoka, lakini ndio hivyo, wameingia ndani nusu saa imepita hawajatoka. Yaani nakwambia Kurwa kaniuzi kaniuzi kaniuzi, na akija nitamchamba. Na bwanake naye kaniuzi. Ndo nini? Kuingia ndani na kujifungia.
Ndo ukome bibi wewe kuingilia mapenzi ya watu. Wewe umealikwa tena ndo hivyo unashinda hata kujiongeza mtu mzima. Toka lini mtu akakualika nyumbani kwake? Eti akakutambulisha nyumbani kwake. Huyu atakuwa tu alimuita mpenzi wake. Wewe tena kichwa kikubwa hicho ushajibeba umeenda. Koma.
Yaani kama kukoma nishakoma, mara mia nimekoma. Cha msingi hapa nikalale tu sasa hivi, maana na stress, sina hata cha kuongea.